Kwa usiku huu niko hapa. Mungu akubariki sana. Sasa mimi niliuliza kwamba sasa mchungaji na mkurugenzi wangu na mwakilishi wa askofu, natakiwa niseme nini? Akasema Bwana majeshi asema. Basi na mimi nakuja kwa jina la Bwana. Wapendwa, ninawajia kwa jina la Bwana. Naomba nikawe na neno dogo sana ambalo tutakwenda kushirikiana usiku wa leo, ambalo nimeliita madhara ya kanisa kupoa. Ujumbe ambao tutakwenda kushirikiana kwa usiku wa leo ni madhara ya kanisa kupoa. Na ninaomba mtu mmoja unisaidie kusoma kile kitabu cha Walawi ile sura ya 6 ile mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 12. Lawi sura ya 6 mstari wa 8 uende mpaka mstari wa 12. Tafadhali uliye tayari twende mara moja. Wala sie zinaomba tuchangamke.
Bwana akasema na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii: hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike.
Aha, asante sana. Naomba uniangalie sasa. Nimesema ujumbe wetu kwa usiku wa leo ni madhara ya kanisa kupoa. Madhara ya kanisa kupoa. Na tumesoma kitabu cha Walawi ambacho mnakifahamu ni miongoni mwa vitabu vya sheria, vitabu vya kanuni, vitabu vya miongozo. Mungu anasema Musa awaelekeze taratibu za madhabahu. Ninyi mnafahamu madhabahuni kwenye Agano la Kale ndipo Mungu alipokuwa anakutana na watu wake, ndio mahali Mungu alikuwa anapokea sadaka za watu wake. Na sadaka zilikuwa zinatolewa na wenzetu kwenye agano lile ni tofauti sana na sadaka zetu za leo. Wakati ule sadaka kubwa zilikuwa ni dhabihu, sadaka za wanyama zilikuwa zinatolewa na kuwekwa juu ya madhabahu ili ziteketezwe. Sadaka za wanyama ama dhabihu zilikuwa na sehemu kubwa kuliko sadaka za vitu kama siku za leo, kwa sababu mtu akitenda dhambi ilidai sadaka ya damu, mnyama afe badala ya mtenda dhambi. Kuna sadaka za amani zilidai wanyama. Kwa hiyo automatically ikajikuta madhabahu muda wote ina kazi ya kuteketeza sadaka.
Hamjanielewa vizuri? Kinachotutofautisha sisi na wale ni muunganiko na Roho Mtakatifu. Akiondoka Roho kwetu, hatuna tofauti na wale. Hatuna lolote la maana. Hatuna tunachozidi akiondoka Roho. Roho Mtakatifu anapokuwepo kwetu ndiye anayetufanya sisi tuonekane ni watu tofauti. Tuonekane sisi sio kama wale. Ni Roho.
Amen. Amen.
Sijajua wewe ni wa kawaida kiasi gani. Ukiwa mtu wa kawaida utachezewa na yeyote, utashikwa shikwa na yeyote, utasimamishwa na yeyote, kwa sababu wewe ni mtu wa kawaida, huna tofauti, uko kama wale. Lakini Roho huwa anatufanya tunaonekana watu wa kawaida. Dunia inavyotuona haituoni kama tunavyojiona. Ndio Biblia inasema watawaita heri, watawaita mmebarikiwa, watawaita wa viwango, watawaita ninyi hamfanani na wale. Ni Roho Mtakatifu. Ndio akiondoka Roho ni wa kawaida. Mchungaji, tuambie ya mbinguni. Kama unajua ya mbinguni, haya ndio ya mbinguni. Kama unafahamu haya ndio ya mbinguni. Ndio kanisa ni kwa kawaida. Matendo ya Mitume 5:12-14 mara moja. Nisaidie Soma mara moja, nitazeeka kuhubiri na kusoma mwenyewe hapana.
Katika jina la Yesu.
Wewe soma, nitakutafsiria kidogo.
Matendo ya Mitume 3 mstari wa ngapi?
Ndio, twende 12 14. Anasema
Kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwa kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao,
walio,
ila watu waliwaadhimisha walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake.
rudia mstari wa 12. Ndio ulikuwa umeanza kusoma.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na
Kwa mikono ya mitume, sio ya Yesu. Tunaona hiyo iko hapa. Kwa mikono ya mitume. Mitume walikuwa ni wanadamu kama sisi, tena machinga kama sisi, wavua samaki kama sisi, wauza vitunguu kama sisi, wauza dagaa kama sisi, watembeza nyanya kama sisi. Hawa jamaa wakaamini habari za Yesu. Siku ya Pentekoste wauza nyanya wakajaa Roho. Yes, siku ya Pentekoste wakajaa Roho. Matokeo ya ujazo wa Roho, hawa jamaa wanasikia sema wakafanya kwa mikono yao, wauza dagaa, ishara na maajabu yasiyo ya kawaida yakafanywa na watu wa kawaida. Ndio watu wa kawaida wanafanya yasiyo ya kawaida. Nini kimewafanya wafanye yasiyo ya kawaida? Ni ile Pentekoste. Siku ya Pentekoste wamejaa Roho. Roho akiondoka, wewe ni mtu wa kawaida, huna lolote na unasema. Ndio anayetufanya tuwe tofauti na wengine ni Roho Mtakatifu. Leo tuna vijana wa hofu, wamefilisika wakafilisika, wamefilisika wakafilisiwa. Tunao makanisani. Shida sio mafundisho. Kanisa letu linaliamini kwa doctrine. Hatuna shida ya mafundisho, hatuna shida ya walimu, hatuna shida ya kina Gamaliel. Shida tunaona kwenye kanisa hili, tuna tatizo la muunganiko na Roho. Ndio maana tuna mabinti wa bei rahisi kuliko nyanya, bei rahisi kuliko dagaa. Tunao kwenye makanisa yetu rahisi mno, yaani bei yao ni kama dagaa. Unajua dagaa hauzwi mmoja, dagaa mmoja hana thamani. Ili apate thamani lazima akae kwenye fungu. Hivi natafuta maneno magumu zaidi haya ili ukasirike utoke. Maana kuna watu wa sampuli hapa, wako watu wa staili hapa, yaani hana thamani kama dagaa. Dagaa mnanunua bei gani fungu? Shilingi ngapi? Ngapi? 500. Ukitaka bei kujua dagaa moja unauza shilingi ngapi, lazima uhesabu dagaa wako ngapi kwenye fungu. Ukikuta wako 1000, ndio sasa chukua 500 gawanya kwa 1000, unapata bei gani? 0 nukta. Si ndio wasomi? Utapata bei dagaa moja wanakuambia sifuri, yani shilingi 0 nukta 0 0, haziishi mpaka kamwe. Hizo ni sifuri. Anataka kukuambia nini mwalimu wa mahesabu? Maanake ni kwamba dakika moja hana bei, hana bei. Ili apate bei lazima akae kwenye fungu. Akikaa kwenye fungu ndio akijichanganya changanya masifuri ndio anakuja kuleta 500. Sasa kuna watu hapa hawana bei, Kalipeleka wapi? Nina upako hapa, askofu ananilinda. Watu wa bei rahisi mno. Wako vijana waliokosa thamani kama mbuzi za Kisukuma. Beberu za Kisukuma ni za ajabu, hazijui kuoa mke. Ukiona jike limetoka huku naanza hey. Unaona lingine jike limekuja acha na hey. Lingine limetoka acha na hey. Hey. Tuna vijana wasio na roho, hawajui nidhamu, ni watu wa kawaida. Hivi tuko kwenye kongamano hapa, atatoka hapa akashuhudia mtani. Brother, tupe za mbinguni, hizi ndo za mbinguni. Kama usijua hizi ndo za mbinguni sasa. Kama usijua za mbinguni ndo hizi. Watu waliojaa roho ni kama Daudi, jiwe moja linamdondosha Goliathi, jiwe moja linamporomosha Goliathi. Huwezi kukaa kama beberu, huwezi kuwa kama beberu za Kisukuma. Umekuja unaimba kwaya ya Idarako, umemwona moja atakuoa. Imekuja kuimba ya Ilongo itakuoa. Imekuja kuimba ya wapi itakuoa. Imekuja kuimba ya wapi itakuoa. Na nitakwambia hili ni kanisa kama ya yale. Hili ni kanisa la watakatifu, watu walioamua kwenda mbinguni ni lengo lao. Huwezi kuishi maisha ya hovyo. Haiwezekani. Nani kakwambia hili ni kama yale? Hivi wewe endelea kuongea wangu na Kenya brother, rekebisha maamuzi yako ulionayo haya. Sahihisha njia zako hizo. Rekebisha ninaongea. Mimi nimkubali. Ndio. Na kwa mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida. Yaani roho akiondoka wewe ni mtu wa kawaida. Msichana aliyokoka anashikwa shikwa mpaka na walevi. Anasimamishwa kama daladala za Mwanjelwa. Na yeye anasimama tu, breki ziko automatic. Mtu hata kama alikuna hiyo mtu abe, nani kakufanya kushusha thamani kiasi hiki? Hata ukinuna nimekwambia cha kunifanya huna. Kuniloga huwezi. Roho wa Bwana ni juu yangu. Naye amenipaka mafuta ili niwaambie kweli za Biblia. Ndio. Cha kunifanya huna baba nani? Cha kunifanya huna brother. Na bahati mbaya imeangukia kwenye mikono yangu, hata kama ganzi hamna na kupasua ili uwe salama utoke kipigo. Ndio. Ndio. Tunakuwa kawaida. Biblia inatuambia watu wa kawaida walifanya yasiyo ya kawaida. Amesoma msomaji wangu anasema hakuna mtu aliyekubali kufuatana nao isipokuwa aliyekubali kuokoka. Kwa nini? Hawa sio kawaida. Upako na wahukumu hawajasema neno, sura zao zinawakilisha Kristo. Hawajasema neno, tembea yao inamfunua Yesu. Hawajasema neno, wanapokwenda uvuli wa Bwana uko juu yao. Nani afuatane nao? Wanahukumiwa dhambi zao kwa kuwaona tu walokole. Inachoma injili hiyo, inachoma injili ya Bwana. Ndio maana, ndio maana, oh, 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 yaokoa injili hiyo, yaokoa injili ya Bwana. Ndio maana, ndio, ndio, Ni simba asiye na meno, simba asiye na kucha. Unajua nguvu ya simba iko wapi? Nguvu ya simba ni kucha na meno. Aking'olewa meno, akatolewa kucha, hana tofauti na mbwa koko tu aliyekufa mtaani. Maana hata akikukamata anakulamba tu, anakulamba. Hata akikuparua anakupaka mafuta, hana la ziada. Nguvu ya simba iko wapi? Kwenye kucha zake, iko kwenye meno yake, ndipo zile nguvu zingine zinaonekana. Lakini akitolewa meno, katolewa kucha, akikupaka moto, akikunasa usoni, anakupaka poda. Hakuna damu inatoka hapa, hakuna mchuruziko unatoka hapa. Akikung'ata na kupiga busu, hana cha kufanya. Ndivyo kanisa lilivyo, likikosa roho halimtishi shetani, halimbabaishi shetani. Kwa hiyo mimi nasali kanisa la kiroho. Kiroho ni wale walio na roho. Akiondoka roho, wewe ni simba asiye na meno. Ndio, ndio. Akichomoka roho, akiondoka roho, wewe huna lolote. Mimi nakushauri kama una roho, rudi kwenye dini yako. Hakuna maana kuja hapa, rudi kwenye dini yako. Tofauti ya hawa na wale ni roho. Upentekoste sio dhehebu, ni watu waliokubali roho kuwa kiongozi, roho kuwa mtawala, roho kuwa miliki, roho kuwaongoza. Hao ndio Wapentekoste. Ndio nasema ndio. Pentekoste sio dhehebu, ni watu waliokubali kuongozwa na Roho na kuonyesha nafasi ya Roho Mtakatifu ya pekee. Hata Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake siku ile amewatuma wamekwenda kushuhudia mtaani. Biblia inasema akawatuma wawili wawili. Siku ile Yesu hakwenda kushuhudia, alibaki kambini, alibaki pale kambini. Wale mabrother wakaenda mtaani. Walipoenda mtaani huko wakakutana na mama, wanaingia kwenye nyumba wanawakuta wagonjwa. Yesu leo hayupo, maana siku zote alikuwa anatembea na Yesu. Wao kazi yao ilikuwa ni kumuonyesha Yesu tatizo. Yesu, kuna mgonjwa yuko hapa. Yesu anakuja anakemea ugonjwa unatoka. Yesu, kuna huyu ana mapepo hapa. Yesu anakemea. Siku ile Yesu hakwenda, kabaki, nendeni wenyewe mkafanye kama mlivyoona. Nendeni mlivyokuwa mnaona nafanya, mkafanye vivyo hivyo. Wale mabrother wakatoka, hawawezi kumpinga Yesu maana ni bosi wao. Wana mashaka, lakini lazima waende. Bosi kaagiza, lazima waende. Wale mabrother wakaenda kwa hofu na mashaka, wameenda kushuhudia nyumba ya kwanza, na Yesu alitengeneza chini yetu ya kiajabu. Kila walikokwenda hakuna kundi lilokuwa salama, kila kundi lilikutana na matatizo. Tunapata stori ile walipokuwa wanarudi kuleta taarifa, maana lugha yao ilifanana. Wale mabrother wanakuta jamaa na pepo, na wao pia kulikuwa ni kizungumkuti. Sasa wameshafika na wana mgonjwa, wanasema tunashukuru mmekuja watu wanafunzi wa Yesu. Hivi tulikuwa na mpango wa kumfuata Yesu kwenye yuko. Kwa kuwa mmekuja tunajua matatizo yetu yamekwisha. Hujui kuomba leo utaomba. Wale mabrother sasa inabidi wajitie moyo, maana maji yameshavulia nguo, lazima ufanyeje? Uyaoge. Wakaanza kwa hofu na mashaka, toka katika jina la Yesu. Ili wakapiga toka katika jina la Yesu, pepo zikaitika, tunaenda. Kumbe zimekubali bwana, toka, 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 toka. Wale wagonjwa wakafunguka wote. Inaonekana kwenye ziara yao walikutana kesi kama hiyo, na inaonekana wakati wanasambaa kuna mahali walikutana, walitawanyikia, na wakati wa kurudi wakakutania hapo. Biblia inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha. Nini kimewafurahisha? Yesu wamefika kwa Yesu kutoa taarifa.
Anasema Wakorintho kimewafurahisha nini? Wanasema mheshimiwa, tumefanya kama ulivyosema, lakini jambo la furaha kubwa mzee, hata pepo zinatutii. Hiyo lugha unaielewa? Tafsiri yake ni nini? Kwamba wao katika akili zao pepo ilikuwa ni mlima Kilimanjaro. Pepo kwao ilikuwa ni kibarua. Na ndio maana wanasema hata, yaani walikuwa wanaamini mafua Yesu ataponya, kikohozi Yesu ataponya, lakini zege la mapepo, hii ni Kilimanjaro hii, hatuiwezi. Sasa walipoona pepo zinawatii, wale wadada wanamwambia mheshimiwa, hata pepo zinatutii. Yesu itikio lake ni nini? Si mnakumbuka alivyoitikia? Hakufurahia kwa sababu mapepo yanatoka watu. Akasema kina dogo, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Ninyi mkiwa na mimi, kwa lugha nyepesi, hivyo ni vitu vya kawaida. Hivyo ni vitu vya kawaida tena vya kufanya wale wana Sunday school wa kanisani. Watu wazima kiroho hawafurahii pepo zinawatii, hawafurahii majini yanawatii. Kinachopaswa kuwafurahisha ni kuwa na uhakika wana connection na Yesu. Majina yao yanasomeka kwenye kitabu cha uzima. Hawa wanafunzi waliofaulu namna hiyo, Yesu anaondoka, siku ya kuondoka hawaambii nendeni mkafanye kama nilivyowatuma. Anasema shikeni mishale, nendeni Yerusalemu, mkakae huko mpaka mtakapovikwa uwezo kutoka juu. Akiwa anataka kutuambia nini? Wasubiri Roho. Wakienda bila Roho, wale pepo waliowatii watawacharukia. Ndio. Leo tuna kanisa la aina gani? Tuna CAs ya aina gani? Tuna CAs ambayo haina neno. Nimepewa chumba cha kufanya operation. Mmekuja siku mbaya, ganzi imeisha. Mimi nafanyaje sasa? Maana kwa hakika hufi, ila mtema kuni utakutana naye. Tuna CA ya aina gani leo? Ina roho. Naikumbuka CA ya mhubiri ambaye itakiwa hubiri leo. Ilikuwa ni CA ya masokoni. Ilikuwa ni CA ya vilabuni. Ilikuwa ni CA ya kwenye mambo stendi. Leo tuna CA ya aina gani? Leo tuna CA ya stendi kanisani. Nimesema hujaniita, nimeletwa, na mimi nitafanya nilichotumwa. CA ya uko gani? CA ya step. Sigombani na step. Nataka step usipigwe, lakini masoko yavamiwe, vilabu vivamiwe, mabaa yavamiwe, ili watu wawe na nguvu hiyo. Wanahitaji roho. Bila roho tutagombana hapa. Sisi leo hamjatupanga kuimba. Sisi leo hatujaimba. We brother, we sister, vipi? Hii madhabahu ni ya vina kimapitano. Ndiye mwenye mamlaka ya kusema nani aimbe nani asiimbe. Na hata akikuzuia mwaka mzima mbingu ni zake. Madhabahu za kina CS hazina itifaki, hazina protocol, ni soko. Asante Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yaani dakika moja hoi, vya kusema vimekauka, maneno yamekauka, ile mtiririko umekauka, imeandikwa hatujui.
Mpaka nyumbani kwenu. Hivi kesho nyumbani Jumapili hawaendi kanisani wote hawa. Hawaendi kanisani. Kwa nini jana kanisani? Tulikuwa kwenye mkesha. Mbona walevi wanalala kwenye kilabu, lakini kesho kukicha break ya kwanza anazimulia kilabuni. Wewe kama ni roho vizuri, umekesha hapo unakwenda kuzimulia kanisani. Yaani hata usiponikubali, mbingu zinanipa big five big. Nasema kaza mwanangu, ongeza mwanangu. Huwezi kuwa tishio kwa shetani. Wanasiasa leo wanatoroka mapema. Wako hapo, siangalie pembeni na nikazie macho. Na mimi sikuogopa. Zikishamka pepo kanisani wanatoroka. Ndivyo maandiko yanatuambia fika kwetu. Halikuingia jeshi kama hivi. Waliingia watu hao. Yaani kuingia vijana wawili waliojaa roho. Kijiji kinasema wale waupinduao ulimwengu wamefika kwetu. Look at the verse, ole wa ulimwengu. Yale majasusi yamekanyaga na kwetu. Yaliyopindua Kolosai, yaliyopindua Filipi, yaliyopindua Efeso, yamekanyaga na kwetu. Vijana wawili waliojaa roho. Leo tuna jeshi kubwa namna hii. Mbona Mbeya haitikisi? Mbona Mbeya imenyamaza? Iende mbele injili yo, mbele injili ya Bwana. Ndio. Maadamu umekuja kwenye kambi, ukirudi kanisani kwako ukawe kijinga cha moto, ukawe sababu ya moto, ukawe sosi ya moto, ukalipuke pale. Maadamu umekuja hapa, amekuleta Bwana ili ukawe sababu kuwapelekea habari. Hata Farao walipomezwa na bahari ya Shamu, alibaki mmoja kupeleka taarifa. Mheshimiwa jeshi nimeishi peke yangu, nimekuja kuletea habari. Naomba na wewe ukawe habari. Tuko kwenye mwendo wa uamsho. Uamsho ndugu zangu hauji kwa maneno, hauji kwa porojo. Historia ya uamsho duniani kote ilikuja baada ya watu fulani kujitoa sadaka, kulipa gharama ya huo uamsho, kulipa gharama. Hakuna uamsho utatokea kwa maneno, hapana. Lazima turudi kwenye vigezo. Moja kigezo ni kila, maana injili ya uamsho ni Roho Mtakatifu. Ufahamu hili. Uamsho sio pambio, ni watu wakutane na Roho. Watu wakikutana na Roho, hutahimizwa kwenda sokoni, hutahimizwa, hutalazimishwa na mchungaji wako, hutahamasishwa na pasta wako. Mwenyewe unatoka, soko liko wapi? Mwenyewe unatoka, kilabu kiko wapi? Ni Roho anakuweko ndani. Si ninajua Jumapili hauendi nyumbani. Ndio naifahamu, ndio naielewa mimi, ndio tuliolelewa. Jumapili ikiisha sokoni. Leo wanasiasa wanasukuma ugali, sukuma mandazi, sukuma vitumbua, sukuma bagia, Januari to December na vitambi hawana. Hey, ni kama viunzwa fulani, ni kama viwavi jeshi vinakula havishibi. Kurugenzi, ngoja nihame hapo, naona wengine wamekasirika. Maombi yao sio jepesi zaidi. Usisemake endelea, angalia jirani yako hali alionayo. Angalia.
13. Hebu soma mara moja hapo upate story. Nilikuwa nakwambia kanisa lisipokuwa na roho haliwezi kumtisha shetani. Shetani hatishi na chochote zaidi ya watu waliojazwa roho. Si unafahamu story ya Yesu? Alijazwa roho. Siku anakutana na nani? Na yule jamaa alikuwa na pepo kwenye kule kwa Wagerasi. Yule jamaa alipomwangalia anakuta miali ya moto inatoka. Anasema nimekutambua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Yesu hakujitambulisha. Yesu hakujieleza mimi ni mwana wa Mungu. Pepo kumwangalia namna ile zikajua huyu sio mwanadamu wa kawaida, maana roho wa Bwana yuko juu yake. Wewe wanakujuaje hata mtaani kwenu? Tuna washirika leo kanisani hawajulikani ni mshirika ni mpagani. Yaani kwa wapagani yumo, kwa wapendwa yumo. Ikinoga kwa wapagani yumo. Ikinoga kanisa yumo. Yaani yeye kote kote anafunga goli. Lazima uchague. Kama umeamua kukaa kwa ibada, kaa kanisani. Sindamana mkipanga, shikamana na kipanga. Kama umeamua kwenda duniani, nenda ukapige dhambi zote, upewe na certificate wa kutangaza jike bora ama dume bora. Anasemaje pale brother twende?
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi 18.
Ndio.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa mataifa, wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana.
Asante, tosha. Naomba usikize vizuri hapa. Huyu jamaa tumesoma habari zake, Simoni mchawi. Alikuwa anashangaza kijiji chote. Maana kijiji kizima akiweza. Wote wakasaluti kwa Simoni mchawi. Akawaaminisha kijiji chote yeye ni mtu mkubwa. Akawaaminisha wanaume na ndevu, wanawake na wazee, yeye mtu mkubwa. Biblia inatuambia, si tumesikia? Kijiji kizima wakasaluti kwa Filipo mchawi, tishio. Wanaume na ndevu akimwona shikamoo, wanaume shikamoo. Jamaa alitisha kijiji. Filipo mimi sijawahi kumwona, lakini anajaribu kutengeneza picha alikuwa mtu wa aina gani. Kajamaa fulani simple, rahisi mno, kwenye ndoa hakajali, kakatumbukia kwenye kijiji cha nani, cha Simon mchawi, ambapo watu wote wanamuogopa. Hata kajamaa kameenda na gongo lake na kasauti kake kadogodogo na kaumbile kake kadogodogo, kakahubiri habari za Yesu. Simon akaenda, ni nani huyu? Haniheshimu, hasaluti, anakuja naongeongea hapa, maana ndio mtu mkubwa, hata kutaka kuongea labda umuone kibali yeye. Ameanzaje? Akaseti mitambo, connect mitambo, tuma nyeti. Filipo elewi kwenye ulimwengu wa kiroho. Jamaa katuma, ola, katuma, anashangaa jamani, kama kwenye chupa hivi, akigonga inamrudia mwenyewe. Katuma, kagonga, katuma, jamaa ananyamaza jamaa, yani kwanza hakashtuki, hakaguswi, hakapapaswa. Simon mchawi ikabidi ajisalimishe, brother, vipi brother? Hebu sote anasema mstari wa 10 tumesoma hapo.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Naye mstari wa 13, naye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo.
Anachomoka, anatoka. Wanakuja wenye pepo, pepo zinawacha. Biblia inasema mchawi akabwaga manyanga yake chini, anashangaa Filipo, hii nguvu ni aina gani? Maana mimi nikuloga ama kufanya muujiza lazima aunganishe mitambo. Halafu Filipo mitambo yake ya ajabu, anabandika mkono, mgonjwa anainuka anatembea, anabandika mkono, pepo zinachomoka. Biblia inasema Simon mchawi akashangaa. Jamaa simple kanafanya vitu sio vya kawaida. Huyu mchawi alikuwa muungwana, alikubali kushinda, akanyosha mikono, ameenda kwa Filipo. Filipo, na mimi naomba hivi, mimi nafanya uchawi lakini sijafika viwango hivi. Ukifuatilia mali hisi, jamani, mchawi. Roho Mtakatifu anapokuwepo ni zaidi ya ufalme wowote, ni zaidi ya nguvu yoyote, ni zaidi ya mamlaka yoyote. Natamani na wewe usiku leo Bwana kuachilie hiyo nguvu, Bwana achilie mafuta hayo, Bwana achilie upako huo uwe juu yako wewe. Leo tuna walokole wanahama mtaa, sio anahama kwa sababu ya kodi, anahama kwa sababu ya mtaani yako majamaa usiku yanaimba anachomoka mtaa. Alikuwa na Kang'onde, amehamia wapi? Mwanjelwa. Kweli Mwanjelwa iko hamia, yale ya hii hayako, ila Mwanjelwa yako mingine. Utasikia usiku wa manane, wow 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 wow, kachomokea Mwanjelwa. Mwanjelwa yako wao, kabeba begi Ilomba, Ilomba ya huu hayako, ya wao hayako, huku yako mingine. Ikifika saa 8 usiku sikia kwenye mabati parakachakachaka pakachakacha pakachakachaka parakachakacha parakachakacha pa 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 pa. Makochi yako ya Mchina, kabati lako la Mchina litazeeka. Makabati ya Mchina yenyewe anataka ukiweka ukutani usilitikise kushoto wala kulia. Wewe unahama mara Mwanjelwa, mara Uyole, mara Kawe. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, amua kumruhusu Roho Mtakatifu ili kwamba akikaa ndani yako, kila silaha itakayoinuka kinyume chako lazima itaanguka chini. Watahama wao, hautahama wewe. Watatoroka wao, hutatoroka wewe. Jaa Roho, jaa Roho, pokea Roho, jaa Roho, jaa. Wafundisha wameanza wanaleta Shela anakwenda naye alikokodi Shela, wanafuatilia nyuma, anafika kwenye mlango, Shela tunaomba tukafue. Anaingia kwa mwanaume mle, alimekepuliritoka hana lolote. Lakini binti aliyejaa Roho anakwenda kwa yule mwanaume, nyuma yake kuna kenta ya tani tatu, imepakia kabati lake, imepakia kitanda chake, imepakia godoro lake, imepakia dina seti yake, imepakia matandiko na vitu kadha wa kadha, imejaa. Hata mwanaume hawezi kukuletea fyo. Sasa umekwenda kule na monji yako hiyo, ukijigeuza kwenye kitanda, wewe pole pole, ni kweli ulienda huna lolote. Ndio. Ndio. Na ndio unaanza kunyanyasika. Maana ulienda hivi tu hivi. Mimi nimeona. Hata ukiniangalia kwa sina cha kukunani, ndio nakwambia kweli. Tena nikubali nipende. Ni afadhali nikwambia kweli kuliko nikakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Maana kuna kitu, kuna mahubiri watu wao wanapenda. Ningekuja na message jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Najiona sura zenu zinameremeta. Namuona Yesu yuko katikati yenu hapa. Naona wote mna sura ya kwenda mbinguni. Ukileta message pale kasema baba, huyo ni roho. Sema baba, huyo ni leo. Nataka nikwambie hata hayo makokoto ni huyo huyo kanituma. Huyo kanituma. Ndio. Ni huyo huyo. Inuka sasa.
Yako uinamishe na kichwa chako chini. Nataka nikaseme na nafsi yako ya ndani. Sikuwa nafanya comedian, nilikuwa ninamaanisha, na ndio maana jasho limenitoka. Hakuna mtu anayeweza kuiambia uongo nafsi yake mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kudanganya nafsi yake mwenyewe. Unaweza kumdanganya mchungaji wako, inawezekana. Unaweza kumdanganya mwangalizi wako, inawezekana. Unaweza kuamua kuwadanganya wazee wako wa kanisa, inawezekana. Unaweza kuamua kudanganya hata askofu, inawezekana. Lakini nataka nikwambie, huwezi ukaidanganya nafsi yako mwenyewe. Kila mmoja aliyeko hapa unaona ukweli wa maisha yako kwa habari ya ushirika wako na Roho. Na mimi jioni ya leo nimesema madhara ya wewe kukaa kanisani bila Roho Mtakatifu. Wewe umejikagua, umejiona. Nataka niseme, Biblia yangu inaniambia wale wote nao wapenda huwa ninawakemea, huwa ninawarudi. Ukiona kuna mahali Roho wa Mungu amekugusa, Roho wa Mungu amekunyoshea kidole, sio kwamba amekuchukia, huo ni upendo unakuita. Hizo ni huruma za Mungu zinakutaka. Kumbuka ni wapi umepungua, ukaparekebishe. Nataka kusema nini? Musa aliposoma Torati, watu wakaielewa Torati, walifanya mkataba, walifanya maungamo, wakasema Bwana, tunaanza upya tena, tunajipanga upya tena. Na mimi jioni ya leo nataka nikwambie, Roho Mtakatifu yuko hapa. Kila mwenye kiu na aje, kila mwenye kiu na aje, aachilie Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yako. Hali yako wewe unaifahamu, vile ulivyo unajijua. Ni wewe. Zamani kidogo ulikuwa unaamka kuomba saa 8, leo ile hali imepotelea wapi? Kumbuka moja ya hatari ya wewe kuwa umeokoka lakini una roho, huwezi kuomba. Zamani ulikuwa unafunga kwa wiki mara moja. Zamani ulikuwa na uwezo wa kufanya hata mkesha wa kwako. Ile hali imepotelea wapi? Hizo ni dalili za kwamba roho kapungua ama hayumo kabisa. Ni wewe. Zamani ulikuwa mtoaji mno. Kanisani kwenu ulijulikana kwa utoaji, ulijulikana kwa kujitoa. Unajitoa nguvu zako, unatoa sadaka zako, unatoa muda wako. Leo umekuwa mali adimu, hupatikani kwa ibada, hupatikani kwa matoleo, hupatikani kwa maombi. Nataka nikwambie, inawezekana Roho Mtakatifu amepungua ama hayumo kabisa. Ni wewe unajijua, hali yako unaifahamu. Ni wewe zamani ilikuwa haiwezekani, siku ikaisha, hujamwambia mtu habari za Yesu, hujashuhudia kwamba Yesu anaokoa. Leo inakatika mwezi, wiki, hata kutaja tu Yesu mtaani huwezi. Hiyo ni dalili ya kwamba roho kapungua ama katoka kabisa. Niombe jioni ya leo, Roho Mtakatifu hayuko mbali. Kwa nini nimekuja? Ameiona hali yako. Kwa nini nimetumwa hapa? Amekuona ulivyo, kanipa neno hili. Roho Mtakatifu anasema kila mwenye kiu na aje, mimi nitaachilia chemchemi, mimi nitaachilia bubujiko ndani yake. Niombe kwa miguu yako, huna sababu ya kukaa tena kwenye dawati lako. Sogea hapa mbele. Wewe unasema leo, Roho Mtakatifu, naomba nianze upya na wewe, nitoke kwenye kongamano hili niwe na mguso, niwe na nguvu. Vile vipawa vilivyokufa, zile huduma zilizokufa, yale mafuta yaliyoondoka, nataka yarudi tena. Bwana nifufue tena. Yuko tayari kufufua jioni ya leo. Iko nguvu ya Mungu hapa, yupo Roho Mtakatifu hapa, anakwenda kutembea, kufanya operation, anafufua vipawa, anafufua huduma, anaachilia. Bwana wa uweza wote, Bwana wa matengenezo, Bwana wa ufufuo, Bwana wa urejesho, Bwana wa kuumba mpya, Bwana wa kutengeneza. Ni wakati wa matengenezo Jehova, ni wakati wa matengenezo. Wewe ni master key. Unapoingia na magonjwa lazima yaondoke. Unapoingia laana lazima ziondoke. Unapoingia lazima moto ulipuke. Natamani kuona tena Bwana unaleta CA ile tunayoijua, CA ya sokoni, CA ya barabarani, CA ya mitaani, so CA kwenye vilabu irudi tena leo.
Sita. Niombe wakurugenzi wa section pamoja na kamati zenu na kurugenzi yetu ya jimbo tusaidiane kuweka mikono juu ya watu hao. Na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu iko hapa. Vipawa vinakwenda kufufuka, huduma zinakwenda kufufuka, wivu wa Bwana unakwenda kuinuka tena, neema ya Bwana inakwenda kutembea tena. Yuko tayari Roho Mtakatifu hapa. Rabo saita, nitakusindikiza kuomba. Nataka wewe uanze kusema sawa sawa na Bwana alivyosema na wewe. Mimi pamoja na wakurugenzi hao tutaweka mkono juu yako ili kuachilia neema, ili kuachilia mafuta, ili kuachilia nguvu. Raba sata rabo sotoroka